Katiza mamendo anabaki na pressure. Jamani nei, ama kweli maanani yakosei, masista dumtani awaongei, katoboa kitovu, katoboa ulimi, vikuku miguu yote kope, utadhani jini anataka toke, na mimi naogopa tope, lakini lazima mpande farasi wakwangu swazi wanita kila day.
Lile tifu kati ya mwanamuziki Nikki Mbishi na Nay wa Mitego limechukua sura nyingine, hasa baada ya msanii Nikki Mbishi kwenda katika hatua nyingine mbele na kutengeneza wimbo unaokwenda kwa jina la Neema wa Mitego, ambao kwa mujibu wake kifupi cha jina la wimbo huo ni Nay wa Mitego.
Vipi takupata bila pay, nabaki kama bubu sina say, mitego imeninasa kwa mrembo wa kisasa, hakika siwezi kuishi bila nei, nawaza kila day, vipi takupata bila pay, nabaki kama bubu sina say, mitego imeninasa kwa mrembo wa kisasa, hakika siwezi kuishi bila nei.
Wimbo huu umetoka leo na kwa mujibu wa wafuatiliaji wa mambo, kitendo hiki ni uchokozi wa moja kwa moja kwa mwanamuziki Nay wa Mitego ambaye kwa muda mrefu sasa amekuwa katika vita kali katika mitandao na Nikki. Sasa inasubiriwa kwa hamu kuona ni hatua gani Nay wa Mitego ataichukua baada ya hasimu wake kuingia studio na kurekodi ngoma ambayo ni kashfa kwake.
Neema nakata mkwanja, pei ndo bwedo, ishi sina ujanja kwa huyu Nay wa Mitego, Kung Fu sexy sensei kwenye tempo, nasikia anatoa ndogo zaidi ya gay mwenye pepo, mkoko sio mkweche, moto kwa vicheche, international sio loko, japo mtoto wa Manzese.
Hii news inakupatia nafasi ya kusikia kidogo kipande cha wimbo huu ambao tunaweza kuita kama diss fulani vile kwa Nay wa Mitego. Listen to the track. This guy is fire.
Don't stop what you're doing, girl. Come pop deep and drop it, girl. Don't stop party hyping, girl.
Ili kudhihirisha kuwa amejipanga na tanii katika kazi zake, msanii wa muziki wa miondoko ya dancehall nchini Kenya Redsan amesema kuwa video ya ngoma yake mpya Better Than Most itafanyiwa shooting katika sehemu mbalimbali nchini Kenya na kwa sehemu nyingine itafanyika huko Miami. Redsan amesema kuwa hatua hii ni kwa ajili ya kuipatia video hii muonekano halisia wa kujiachia na kupare, na amejipanga sawa sawa kuhakikisha kuwa hili linafanyika kwa ubora wake. Hatua hii ambayo amejipanga kuifanya Redsan ya gharama kubwa kiasi chake, ingawa msanii huyu amekataa kata kabisa kutaja fungu ambalo ameliandaa kukamilisha kazi hii, na sasa macho ya wapenzi wengi wa muziki yanasubiri kuona video yenyewe itakuwaje. Hey, kitoka tu, E-Newz the first, as you know, you got it.
Dance to the music, to the music.
Mwanamuziki Two-Face Idibia ameamua kutoa pea viatu pamoja na kofia ambayo alivaa katika harusi yake ya kiasili kwa ajili ya kuuzwa ili kupatikana kwa fedha za kusaidia kituo cha watoto ambao wamepoteza mama zao huko Lagos. Viatu hivi pamoja na kofia zitauzwa kwa njia ya mnada kupitia minada ya hisani ya vitu vya watu maarufu Kaymu Celebrity Charity Auctions, ambayo pia hufanya kazi hii kwa njia ya mtandao. Mpango huu ulianzishwa mwezi uliopita na mchango wa Two-Face unatarajiwa kuchangia kwa kiasi kikubwa kusukuma mbele shughuli za kituo hiki ambacho kinasaidia watoto kwa kiasi kikubwa. Ama kweli Two-Face, may God bless you man. You got it brother.
Yeah. Sivuti harufu nitamani kujichoma, kuongopa naweza ila ukweli ndo mnauona wamekaa wamejichoma kama nyama choma. Chiku K, Chiku K, La Familia kila kona. Yo, this is Chiku K from La Familia the place, and you are watching E-Newz with my boy Dominic Nyalifa. Yeah, Bullet Pa!
Ni burudani ambayo unapata EastAfricaTV, mimi Dominic Nyalifa kama kawaida. Basi katika Hala 5 yetu chezeyo Nyalifa as usual, here we go. Kuna brothers Hala 5, naitwa Gerard Christopher Mzawa Kimara. Shout out to Boris Kapinga, David Mlei, Idi Mzawa, Wazawa crew wote wakiwa ndani ya Tanga, Pongwe, Paris. Hii news ndio mpango, chezea Nyalifa, wewe utapotea njia. Brother mwingine anasema napenda kuwapa big up my family remember pale pande za Gati Moro, bila kuwasahau friends zangu pande za Dodoma CBE pale na Masai Nyalifa, we mbaya umetisha mzazi. Hii news ndio mpango wa mjini Hala 5. Thank you my brother, wasalimie sana. Kuna baby boy hapa anasema hi, it's me Ami Seki, hello to my father Adnan Seki and my mother Raya Seki of Iringa, together with my grandpa Ami Sin of Serengeti National Park. Hala 5. Hey, niletee hizo nyama za polini. Kuna kababy girl kingine anasema hola EastAfricaTV, naitwa Baby Vera, hola kwa baba na mama A1 Haule wakiwa Mpanda Katavi, kaka mpendwa Aida na dada zangu wote popote pale walipo, Nyalifa hola. Yeah, nimeipata hiyo baby baby girl. Kuna brother mwingine hapa kashika mdoli jamani, kanapenda sana midoli. Hasa anaitwa Mwalimu Haule aka 1 kutoka Mpanda Katavi. Katavi tena huko bwana, mko juu. Hola hola kwa mke wangu na familia yangu popote pale walipo. Natazama EATV, wajanja wanafahamu hilo. Nyalifa hola, na mimi nasema mshikilie huyo mdoli huyo usimwachie. Hala. Kuna washikaji wengine hapa all the way from Soweto Moshi, Triple F for sure, Tunet Junior Jerry, we say keep on watching E-Newz with brother Nyalifa, chezea Nyalifa wewe. All right. Moja kwa moja katika video Hala 5, ninapongeza sana kwa wale wote ambao tuma picha zao na salamu nyingi. Ama kweli chezea Nyalifa. Ha, takuzima tu every day. Z.
Yo, Mkavu boy from Mailingani na check E-Newz from Channel 5 ya Kijanja. Mwanangu Sele ni na kwenye manyumba pale eh? Hala 5. Yeah.